Shwari.
Inakuwaje man?
Harakati ni vipi hapa kijiweni?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kinyama mwanangu, nakuaje?
Nawaona mzee, nawaona.
Tuambie mwanangu, kama
Tuambie, tupe habari.
Vipi hapa kijiweni? Mnacheza tu haya mazaga, mvi mnapoteza muda.
au hakika mwanangu, hatuna kazi, hatuna nini.
Oh, hatuna kazi.
Hamna kazi.
Mm.
Hamna kazi. Nyie mnazingua, mnakuwaje hapa mnafanya tu harakati, mnacheza tu karata, acheni ujinga, tafuteni kazi.
Poa, unamuelewa?
Jamaa hapo jamaa yetu kabisa huyu.
Nyie mnajikuta nyie, sikia, sikia, nyie mnajikuta mmekata tamaa, mnakaa huku vijiweni.
Wewe una kazi gani wewe? Una kazi gani wewe?
Kuna watu tulipitia mengi, ndio maana tuko hapa. Tulipokuwa wadogo tulipitia mengi, mateso magumu, familia yenyewe ndio hizo mnazozijua.
Oya, acha kujishebedua mzee, hapo umetukuta kijiweni tuko bezi, afu unaanza kuleta mambo mambo yako mwanangu wewe. Tulia kwanza wao tukatafutia hata kiberiti tuwashe mafegi kwanza.
Sikieni, sikieni sasa,
Utatuambia nini watoto wa vijiji?
Wewe
sikieni sasa, wenyewe ni marafiki zangu sawa, ni wenzangu nini hamna shida, lakini kuna mengi ambayo mimi niliyapitia mwanangu nilipokuwa mdogo, mpaka nikaamua nipambane, nisilale usiku, nipambane nije na kuwa na maisha mazuri. Sio kama nyie mnazubazubaa mwanangu. Ushai mimi natokea kwenye familia ya kimaskini ya sikia, sikia,
Sikiza, msikize huyo.
mwamba unazingua dogo.
nisikilize na wewe nisikilize, sawa. Natokea kwenye familia ya wafugaji na wakulima, sawa. Mwanangu, unaambiwa ukachunge huku ukiwa na njaa. Unaenda kuchunga from saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni huku hujala. Unafika usiku unafukuzwa hujala. Usiku huko kuna fisi, kuna mbwa wakali, kumbuka kuna mvua, kumbuka kuna mbu huko huko. Mwanangu, maisha niliyopitia yalikuwa magumu sana mpaka ikaniuma yani. Ikabidi ni fight, ndio maana niko hapa leo. Sio kwamba nyie mnakuja mnacheza haya mazaga ndio kila
Wewe unamuelewa huyu mwanangu?
Dogo dogo hata simuelewi yani. Yaani kwa unamaanisha nini yani?
amuelewi.
Kwamba wewe hayo maisha magumu ulikuwa unapitia, alikuwepo baba, alikuwepo mama, hakuwepo. Kwa nini ulikuwa unapitia yote hayo wakati wazazi wapo?
Yaani sikia,
Wewe ulikuwa unapitia maisha kama hayo wakati wazazi wako wapo?
sikieni sasa. Mimi katika maisha yangu,
Wewe unatuchanganya tu bezi.
Changanya.
unasikia kijana, katika maisha yangu mimi babangu sijawahi kumkubali kabisa, maana alinitesa mno nilipokuwa mdogo.
Yaani hata sielewi anachokiongelea sio.
Mi baba sijawahi kumkubali na sitamkubali katika maisha yangu yote. Mi mama ndo kila kitu, mama ndo kila kitu mimi, mama ndo kila kitu, mama ndo kila kitu, na naamini kwa kila mmoja aliyoko hapa duniani anamkubali maza.
Kwa katika maisha yako unamkubali nani mwanangu? Mamako ndo kila kitu.
Kwani wewe unamkubali nani?
Oya mwanangu, mimi sieleweki mwanangu.
Wewe unamkubali nani?
Wewe mwanangu mimi namkubali mzee.
Mzee, mama yako alikuwa anakuombea kila siku.
Mimi namkubali mzee. Mimi nakubali mzee mwanangu.
Mama yako alikubeba nini sasa?
Wewe usiniambie lolote. Wewe usiniambie lolote eti mama.
Nini?
Mama nini?
Wasikieni wadau, mmeongea mengi sana na wasikiliza tu hapa mwanangu, mshanivuruga bezi hapa kwanza, kichwa kishavuruga. Ngoja kwanza mimi nikagonge mazaga yangu mazikibusti mwanangu.
Ah,
Dogo, dogo tulia.
Tulieni kwanza, nyewe hamna
Tulia. Dogo,
tulia basi.
kazi mwanangu.
dogo tulia, tulia.
Tulieni basi.
Tulia. Unaenda wapi? Wapi unaenda sasa?
Tulia kwanza, tunachokiongea.
Wewe jamaa, wewe unamkubali nani?
Mimi namkubali father. Mimi namkubali father mzee.
Kwanza kafanya nini?
Father ndole dingi, dingi ndo dingi mwenyewe yani mimi.
Mama yako ndio aliyekubeba, mama ndio aliyekubeba tumboni miezi mingapi? Mingapi?
Achana na maza, tulia.
9. Wewe mkubali nani?
Sasa sikiza.
Ah,
Sikiza
Tulia wewe.
nini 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 sasa nini?
kwanza, sikiza. Wewe unamkubali mazako, si ndio?
Utaniambia maza ndio kila kitu.
Wewe unamkubali nani?
Mimi father mwanangu, dingi ndo mwenyewe yani.
Maza ndio kila kitu bana.
Achana nayo.